Ni kuangazia mzozo huo kati ya Azimio na Kenya Kwanza. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki inakusudia kutumia kiasi cha dola milioni 103.8 kwenye bajeti yake ya mwaka 2023-2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 17 kulinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ambapo kiasi cha dola milioni 91.5 ziliidhinishwa na bunge la jumuiya hiyo. Hata hivyo, bajeti ya jumuiya bado imeendelea kutegemea wafadhili wa misaada ya maendeleo. Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka makao makuu ya jumuiya mjini Arusha nchini Tanzania.
Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Daktari Ezekiel Nibigira, anawasilisha hotuba ya bajeti kwa mwaka mpya wa fedha 2023-2024. Bajeti hiyo ya dola za Kimarekani milioni 103.8 inalenga kulegeza mkwamo wa kiuchumi na changamoto za mazingira.
The budget for the financial year 2023-2024 presents priority interventions that are geared towards accelerating economic recovery, mitigating the adverse effects of climate change, and enhancing the productive sectors for improved livelihoods of all East Africans.
Lakini katika jumla ya makadirio ya bajeti hii, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 44.8 sawa na asilimia 43 ya bajeti yote inatarajiwa kutoka kwa wafadhili, swala linaloibua maoni mseto miongoni mwa watunga sheria hawa.
Karibu nusu ya bajeti yetu tunategemea donors kutoka nje, na hao donors lazima pia saa zingine wanatupatia masharti, na wakati ambao hatutatimiza masharti ambao labda wanataka waondoke, inamaanisha basi jumuiya yetu itaweza anguka, na ndio sababu tunataka kuweka mikakati na sheria ya kuweza kujitegemea.
So, ni vizuri tuendelee, lakini pia tu fund inavyostahili, si tu kwa mfano tunaongeza institutions na budget increment hai reflect hiyo, so inakuwaje? Hizi pesa zitatoka wapi?
Aidha, hotuba hii ya bajeti pia inaonyesha kuwa mwenendo wa uchumi kwa mwaka 2022 umeimarika. Pia biashara baina ya nchi wanachama imeongezeka kwa asilimia 11.2.
I call upon all East Africans to continue to tap into the opportunities presented with a bigger and expanded East African market.
Bajeti ya mwaka 2023-2024 imezingatia masuala muhimu manne, ikiwa ni pamoja na utulivu wa kisiasa na pia uimarishaji wa sekta ya uchumi. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Bila shaka ni siku ambayo mbivu na mbichi kwenye bajeti ya kwanza ya Kenya.